Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanadi almuttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sadaqa Allahu al-azim. Kabla ya kuingia kwenye darasa, tunakumbushana kesho insha Allahu taala tutalifunga darasa letu hili la alasiri la tafsiri, na mchana pia litafungwa. Kwa hivyo kesho insha Allahu taala darasa la dhuhuri wakati wake utakuwa ndio ule ule 7:30 mpaka saa 8 kwa saa zetu za Afrika Mashariki insha Allahu taala. Na darasa la asiri kesho tutaswali hapa msikitini kwetu saa 10, na tunataraji insha Allah taala kukaa kitako hapa saa 10:15 tukaanza khitma yetu, na 10:30 tukaanza darasa yetu insha Allah taala. Na kesho ndio siku ya hatima, na tuambizane kwa wingi waliokuwa wameanza mwanzo kutizama darasa hii na ile la dhuhuri. Kesho watu wafanye bidii wasizikose darasa zote mbili, na kwa alasiri kwamba wakati utakuwa ni mapema zaidi na kutakuwa na programu ndefu, na yote ni muhimu, na yote wanatakiwa watu wakae waisikilize hizi kasida zilizokuwa baada ya darasa. Zina faida zake, kuna mawaidha, kuna nasaha, kuna kutaja sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna dua muhimu ambazo za kumuomba Mwenyezi Mungu atupokelee yote haya tuliokuwa nayo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambayo wameandaa mashekhe ulama waliotoka kwenye msikiti kama huu mtukufu, rahmatullahi alaihim wa nafa'ana bihim. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia innamal a'malu bikhawatimiha, hakika si lingine amali ni mwishoni mwake, mwisho wa zile amali. Kwa hivyo usikubali kwa umeanza mwanzo ikisha tena mwisho kawa tena umeanza kuchoka, kama tunavyoona kwenye mambo ya sala za tarawehe. Siku za mwanzo misikiti inajaa, siku za mwisho tena watu wanachoka, na darasa zinakuwa ndio hivyo hivyo, darasa ndio zinakuwa mpango wake kama hivyo zinafuata tarawehe. Lakini sasa hii tunakumbushana ni muhimu sana, kesho watu wakae wasikilize darasa, wasikilize dua. Sio kwamba labda msomaji dua nitakuwa ndio mimi kwamba ndio wanisikilize mimi, wasikilize dua kwa kupitia ndimi za waliotunga zile dua walizozikusanya, na kwa kupitia baraka za mabwana waliokuwa hapa katika nguzo hii na msikiti huu. Mwenyezi Mungu awarahamu wao, na sisi ukifika wakati wetu aturehemu hapa duniani na kesho akhera. Taib, leo tunaendelea na aya ambayo tumefikia, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Anaambiwa Mtume sallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul, sema ya Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, hatuwapi habari nyinyi za wale ambao waliohasirika zaidi kwa amali? Qul, sema ewe Muhammad, hal nunabbiukum, hivi hatuwapi habari nyinyi? Je, hatuwapi habari nyinyi bil akhsarina a'mala, kwa wale waliohasirika zaidi. Hii ismu tafdhili, waliohasirika zaidi, wenye hasara zaidi kwa amali.
Tamyizun hii tabaqa almumayyaza wa bayyanahum biqawli alladhina dhalla sa'yuhum fi alhayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Amala hii ni tamyiz katika mambo ya lugha, katika nahwu. Tabaqa almumayyaza imekwenda sawa na ile iliyofanywa mumayyaz ambayo ni al-akhsarina. Akhsarina hii ni jamu ya akhsar, manake mtu mwenye hasara, mtu mmoja akhsaru, mwenye hasara zaidi. Hapa akhsarina ni wengi wenye hasara zaidi. Amala pia ni jamu, asili yake ilikuwa ni amala, lakini imeletwa amala. Sasa Sheikh anasema tamyizun, hii amala ni tamyiz, tabaqa almumayyaz, imekwenda sawa sawa na mumayyaz. Mumayyaz ni al-akhsarina, ilivyokuwa akhsarina imekuja kwa jamu, na hii pia tamyiz imeletwa kwa jamu. Nisieleze maelezo marefu, wanaofuatilia mambo haya pia ukiangalia ndani ya hasha hii ya Sheikh Ahmad Sawi imewekwa vitu kwa uzuri, kwa wazi kabisa kuelewa namna gani hivi vitu vimetumika katika lugha. Tayib. Sasa nataja wabayanahum biqawlihi, Mwenyezi Mungu akawabainisha hao ambao anaotolea habari alioambiwa Mtume sallam, hii hatuwapi habari nyinyi, hatuwapi habari nyinyi kwa wale waliohasirika kwa amali. Ni wepi hao? Hawakutajwa bado. Ndio wabayanahum biqawlihi, Mwenyezi Mungu akawabainisha watu hao kwa neno lake, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao zimebatilika amali zao katika uhai huu wa kidunia, wamefanya mambo ya kumalizika hapa duniani, hawana kitu akhera. Ni hapa hapa sharti za amali, mtu awe ni Muislamu, mtu awe ni mukhlis, amemtakasia Mwenyezi Mungu. Kinyume na hayo hana kitu akhera mtu. Bas wabayanahum biqawli, akawabainisha kwa neno lake, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao zimepotea amali zao fil hayati dunya, yani batala amaluhum, amali zao zimebatilika. Wahum yahsabuna, na fil hali wao wanadhania, yadhunnuna annahum, hakika wao yuhsinuna sun'a, kwamba wanafanya amali njema, yujazu amalan, wanafanya amali njema, yujazuna alayhi, watalipwa juu amali kama hizo. Ulaika, hawe alladhina, ambao kafaru biayati llah, biayati rabbihim, hawa ambao alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, bado wanafasiriwa. Ulaika, hawe alladhina, ni ambao kwamba kafaru biayati rabbihim, wamekufuru aya za Bwana wao, bidalali tauhidihi, bidalaila tauhidi, kwa sababu ya dalili za tauhidi, min alqur'ani, zilizokuwa ndani ya Qur'ani, wa ghairihi, na hadithi za Mtume sallam. Sio kama wamekufuru tu bure bure, dalili ziko wazi za kumpwekesha Mwenyezi Mungu, dalili ziko wazi ndani ya Qur'ani, kitabu hichi ni cha Mwenyezi Mungu, sio chake yeye Mtume, au sio kama wanavyosema wao sallallahu alaihi wasallam, Mtume kama wanavyomwambia Mtume kwamba ni mchawi, haya maneno ni ya uchawi, Mtume sijui ni mshairi, maneno haya ni mashairi. Haya si mashairi, wala Mtume si mshairi, huu si uchawi, wala Mtume si mchawi, wala si lolote ila ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa liqaihi, pia katika kukufuru kwao, sio wamekufuru aya za Mwenyezi Mungu, wamekufuru na kukutana na Mwenyezi Mungu, kwamba wanakufuru hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa. Ai wabilbathi, na kufufuliwa, walhisabi, na hisabu, wathawabi, na thawabu, waliqabu, na mateso na kuteswa. Vyote hivi wao wanakanusha, hakuna kitu hicho wanasema. Sema hakuna kufufuliwa. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa, wanasiya khalqa qala man yuhyi lidhama wa hiya ramim. Binadamu atanampigia mfano Mwenyezi Mungu, ameshika mifupa ile kwa imekwishaoza, anasema nani atakayehuisha mifupa hii? Ishaoza sasa, imechakalika. Qul huwa alladhi yuhyi, anasema alafu qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin Wa huwa bikulli khalqin alim, ataihuisha hiyo mifupa yule aliyeiumba mara ya kwanza. Iweje aweze kufanya kitu mara ya kwanza kukirudisha haiwezekani? Ni jambo jepesi sana. Kwa hivyo na watu vichwa vigumu hawakubali kama kuna kufufuliwa. Sasa hawa wamekufuru aya za Mwenyezi Mungu na kukutana na yeye Mwenyezi Mungu, na katika kukutana na Mwenyezi Mungu wamekufuru baadhi ya kufufuliwa na hisabu na thawabu na iqabu. Hakuna hisabu, wanasema hisabu ipo, mizani ipo, walwaznu yawmaidhin alhaq, mizani ipo ya kupima mema na maovu, sio mizani ya kupimia batata na vitunguu, mema na maovu mizani. Mzigo utakavyokuja, hakuna kubadilisha mawe kwamba sasa hizi kilo hajaja nzuri, uje mzigo utakapokuja wa dhahabu wa thawabu au mzigo wa dhambi, mizani iko tayari kupokea mizigo kama hiyo. Sasa mtu angalie na amali yake, nenda na amali njema, mizani yako iwe nzito, uwe katika watu wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Sende mtu na mzigo mzito akaona labda mzigo utakuwa mezani tena haiwezi, utapima mzigo mezani hiyo, mzigo aina yoyote utapimwa. Mema yawe yatakapokuwa wingi wake, maovu yawe yatakapokuwa wingi wake, mizani hiyo inapokea. Naam, akasema bwana ndani ya tafsiri hii ya Jalaluddin Mahalli rahimahullah, batala amaluhum, manake anasema qawluhu batala amaluhum lianna sharta thawabi alislamu walkufru la tanfa'u mahu ta'atan, la tanfa'u mahu ta'atun. Naam, sharti ili mtu apate thawabu anatakiwa awe Muislamu bwana. Kwa hivyo tumepata faida, makafiri wema wao wote wanaofanya hapa duniani, kwanza wanaingia pahala wanahiliki, wanaharibu, wanafanya fisadi, kisha wanadanganya ati viumbe, wanapeleka misaada, wanatoa dawa, wanafanya kitu kadhaa, wanasaidia, peleka pesa, peleka madaktari, wanapeleka vyakula, wanafanya nini. Haya ni hapa hapa duniani, hawana kitu akhera. Kwa sababu gani? Sharti ili mtu apate thawabu lazima awe ni Muislamu. Bila kuwa na Uislamu hana kitu akhera. Afanye wema unaojulikana na binadamu kama huu ni wema, hautamsaidia akhera. Sio akhera tu, mujarrad wa kufunga jicho tu kaburini kwake atakutana na vinganga, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo sharti mtu ili apate thawabu awe Muislamu, na haitoshi Uislamu, awe mukhlis, amtakasia, akifanya amali afanya amali kwa Mwenyezi Mungu tu, sio kwa lengo nyingine. Tayib, fahabitat a'maluhum, basi zikapomoka amali zao. Fahabitat a'maluhum, amali zao zikapomoka, yani batalat. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowasimamishia watu hawa siku ya Kiyama. Maana la naj'al lahum qadra, hatutojalia kwa kuwafanyia wao siku hiyo qadra, manake manzilatan, daraja ya aina yoyote hawatopewa. Maadamu wao ni makafiri, hawatopewa daraja ya aina yoyote. Mambo yao duniani yamekwisha kwisha, mambo yao duniani, akhera hawana kitu, hisabu na kupelekwa motoni, hakuna jingine. Kama walifanya mema, walitoa sadaka, walifanya nini, hapa hapa mtu kafiri anamaliziwa hapa hapa. Mwenyezi Mungu hakubali kukopeshwa na mtu kafiri, bali hata na Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema anfiq ya ibna Adam, anfiq unfiq alayhi, unfiq alayk. Ya ibna Adam, wewe kupa nikupe, yani toa nikupe. Wewe kama una ufakiri unakupa tabu, basi njia ya kupata pesa wewe toa sadaka, utazipata pesa kweli kweli, kwa sababu kama unataka kushindana na Mungu katika kutoa, Mungu shatoa kwa agizo, ukitoa anakupa, na kutoa yako moja Mungu anakupa 10, na inategemea nia yako na ikhlasi yako. Nia yako ikiwa nzuri, moja hiyo itakwenda zaidi ya 10 mpaka 70 mpaka 700 ila adhafin kathira. Inategemea unatoa uko katika hali gani na mazingira gani, na yule aliyempa naye ana haja gani. Kwa hivyo Ili uondoshe ufakiri wako, wewe toa, Mungu atakupa. Ili upate wewe, ili usiwapembejee watu kuomba, toa, tazama Mungu atakapokupa. Atakuruzuku kwa namna ambayo sio dhania, na takwa ndio imekutangulia mbele. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo fala nuqimu fahabitat a'maluhum, watu hao amali zao zimepomoka, yake zimebatilika. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowajalia wao siku ya kiyama kuwa na daraja, hawana daraja. Wazna manake daraja. Dhalika jazaohum jahannam, kwa jambo hilo basi ambalo mimi nilitaja kutokana na kupomoka kwa amali zao na mambo mengine, basi malipo yao ni jahannam. Bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru. Wattakhadhu ayati, na kwa sababu ya kuzifanya aya zangu. Wa rusuli, na kwa sababu ya kuwafanya mitume yangu. Huzwa, kuwafanya istihzai. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowajalia wao kuwa na cheo na daraja, kuwa na daraja. Dhalika ay al-amru alladhi dhakartu min hubuti a'malihim, jambo ambalo nimelitaja kutokana na kupomoka kwa amali zao, Mwenyezi Mungu asizikubali. Wa ghairihi, na mengineyo. Wabtada, na akaanza jazauhum, basi malipo yao jahannamu, ni moto wa jahannam, naudhu billahi min dhalik. Bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru. Wattakhadhu ayati, na kwa sababu ya kuzifanya aya zangu. Wa rusuli, na kuwafanya mitume yangu. Huzwa ay mazuan bihima, kuwafanya istihzai mitume na aya za Mwenyezi Mungu walikuwa wakizifanyia istihzai. Sasa malipo yao itakuwa ni jahannam. Na hii ni istihzai. Mtu kumwambia malipo, tushazoea mtu unafanya kazi unapewa malipo, na malipo ni mshahara au kitu ambacho wewe utakifurahikia kutokana na kazi yako ulifanya. Sasa haya maneno jazauhum jahannam, malipo yao ni jahannam, kwamba hii ni istihzai, wanacheza shere wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wao walivyokuwa wakiwafanyia mitume istihzai alayhi salatu wasalam, na kifanyia istihzai vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu naye anawafanyia istihzai hapa, jazauhum jahannam, malipo yao ni jahannam. Bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru. Watakhadhu, na kwa sababu ya kufanya ayati, aya zangu, wa rusuli, na mitume yangu, huzwa, kuzifanyia istihzai. Qauluhu, maana aliposema fahabitat amanu, ay fabisababi dhalika, kwa sababu hiyo ndio zimepomoka amali zao, kwa sababu ya zile kufuru zao. Qauluhu ay la taj'al lahum qadra ay manzilatan, wa inma qala dhalika, hakika si lingine amesema hilo, lianna alkuffara ala tahqiqi tuzanu a'maluhum, kwa sababu kwa kauli ya kuwa ya kuthibitisha kabisa makafiri amali zao zitapimwa, zitatiwa ndani ya mizani. Wa baadhuhum, na baadhi yao ajaba, wamejibu bianna al-ayata fiha hadhfu an-na'ti, hii aya hii imeondosha nati, imeondosha sifa kwenye ile qadra, imeondosha ile wazna, ile imeondosha nati yake mbali. Kuna nati, yani sifa yake vipi? Maana wa taqdir, na kukadiria. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati waznan nafi'a, hatutoajalia wao siku ya kiyama kupata nini? Kuwa na daraja ambayo yenye kunufaisha. Manzilatan nafi'atan, kupata daraja itakao ambayo itakuwa yenye kunufaisha, wakanufaikao hakuna. Kwa hivyo makafiri sio kwamba la naj'al lahum qadra, kwamba hata mezani itapima amali zao na watahesabiwa. Kama katika Waislamu kuna kundi litaingia peponi bila ya hisabu, kwa hadithi ya Mtume sallam ni watu 70,000. Alafu kuna tafsiri ya ulama kuzungumza watu 70,000 hawa. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo watakoingia peponi bila hisabu. Hisabu hii kwamba hawa watu hawatosumbuliwa, sio kwamba hakuna kufanya hesabu katika amali zao. Kila mmoja amali yake imedhibitiwa, amali imedhibitiwa, hakuna ambaye amali yake haijahesabiwa. Kisha akasema qawlu dhalika ay al-amru ashara bidhalika ila anna qawlahu dhalika khabar mahdhuf. Naam, Na kuna vitu hapa kama hapa nilipopita, jazaohum jahannamu bima kafaru, malipo yao ni jahannam kwa sababu ya kukufuru. Utaona hii ni fiilu kafaru. Kuna mtu anasema kwa sababu kwa yale ambayo wamekufuru, watakhadhu na wamefanya au wamefanya. Huwezi kufasiri hivyo kwa sababu hii ba iliyoingia hapa ni ba sababia na hii ma ni ma masdaria. Kwa hivyo zimefanya hizi fiilu unazitafsiri kama ni masdari. Jazaohum, malipo yao, jahannamu ni jahannam, bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru, watakhadhu, na kwa sababu ya kufanya ayati, aya zangu, wa rusuli huzwa, na mitume yangu kufanya istizai. Naam, hii ndiyo itakuwa hali ya makafiri. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri, na yeyote aliyekupa nyongo utajo wangu, yani Qur'ani, akaipuza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika na mtu huyo maisha ambayo ya dhiki. Wanasema wana wengine hii ni adhabu katika kabri. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamkusanya mtu huyu aliyeupuza huu utajo wangu, yani Qur'ani akaipuza, tutamkusanya siku ya kiyama baada ya kufufuliwa, a'ma, hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, atasema bwana wangu. Hapo Mwenyezi Mungu anamuita bwana wangu, bwana wangu, lima hashartani, kwa nini umenikusanya mimi leo ama, hali ya kuwa ni kipofu. Waqad kuntu basira, na nilikuwa naona mimi duniani, nilikuwa naona. Balaa kubwa kweli kweli. Binadamu anafufuliwa, alikuwa anaona duniani, amezaliwa duniani hapa, alikuwa anaona, anakuja kufufuliwa, anafanywa kipofu. Na habari za kiyama ndo hizi tunazozisikia sasa. Ikiwa yeye alikuwa haamini au ameamini kisha akakutana na kishindo kama hichi, kufufuliwa kwake mtu akawa ni kipofu, basi moja kwa moja akishajua kwamba mimi leo nimekwenda kwenye hasara kubwa isiyokuwa na mwisho, na kwamba yuko katika adhabu iliyokuwa kubwa. Afufuliwa kipofu, alafu na balaa hilo kupelekwa motoni, mtu haoni, naudhu billahi min dhalika, balaa kubwa hilo. Qala kadhalika, anaambiwa jambo ndio liko hivyo leo. Atatika ayatuna, zimekujilia wewe, zimekujia aya zetu, fanasitaha, kaziwacha, kazikufuru. Sio umezisahau, umeziwacha hasa na kukufuru. Wakadhalika, basi namna hiyo hiyo ulivyofanya wewe ukawacha, aliyauma, leo hii, tunsa, na wewe pia utaachwa, hutoshughulikiwa, utasahauliwa moja kwa moja, utakwenda zako motoni milele. Wakadhalika, basi namna hiyo hiyo anayefanya upinzani huo wa kuipinga hii Qur'ani, najzi man asrafa, tutawalipa wale ambao waliofanya shirki. Kuna watu wanafanya shirki, walam yu'min biayati rabbih, na akawa hakuamini aya za bwana wake. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu ya akhera ni kali mno na ni yenye kudumu daima, haina mwisho. Huo ndio mtihani kwa mtu aliyekufuru aya za Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atukinge na janga hilo. Innal ladhina amanu, na mfano wake hawa watu waliokufuru kama hivyo, kama katika suratul Bayyina, innal ladhina kafaru wal mushrikina, innal ladhina kafaru wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, hao ndio viumbe wabaya sana. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe walikuwa ni bora wa viumbe. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Innal ladhina amanu, hakika Wale ambao wameamini, waamilu salihati, wakafanya mema, kanat lahum, basi iwe kwa wao, fi ilmi llahi, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, jannatul firdausi, watakuwa na pepo ya Firdaus. Huwa wasatul janna, hii pepo hii iko katikati, wasatul janna iko katikati ya pepo, katika pepo zote hii Firdaus iko katikati. Wa alaha, na ndio iliyo juu zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mkitaka kuomba pepo ombeni hiyo ya Firdaus aljanna. Mkitaka kuomba pepo mtu aombe pepo ya Firdaus. Allahumma inna nas'aluka aljannata Firdaus, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Unamuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba pepo, naomba na radhi zako, na najilinda kwako na hasira zako na moto. Hasira zako pia najilinda kwako na moto. Kwa hivyo pepo ukiomba Mwenyezi Mungu muombe pepo. Ukimuomba Mwenyezi Mungu pepo, muombe pepo ya Firdaus. Walidhafatu ilayhi, na kule kutegemezewa, lilbayani, kwa ajili ya kubainisha Firdausi, na ni jannatu Firdaus, bustani za Firdaus, yani pepo za Firdaus. Nuzula ndiyo manzila, ndiyo pahala pa kushukia kwao. Kama wale kule walioambiwa nuzula, kushuka katika ni stari, ni sherehe ile wamefanywa istizai, kushuka kwao katika moto ni pahala pa maandaliwa kwao, ni pahala pa kushukia, ni istizai, ni kama walivyokuwa nao wanafanya istizai. Hapa hii manzila nuzula, hii manzilan kwa waumini itakuwa ni pahala pa kushukia, ni pahala pa starehe daima, hakuna kufa tena, hakuna kuumwa, hakuna makero, hakuna shida ya aina yoyote, ni raha moja kwa moja, mbele kwa mbele. Khalidina fiha, hali ya kuwa milele ndani ya hizo pepo. La yabghuna anha hiwala, hali ya kutotaka wao katika hiyo pepo, hiwala, kuhama kwenda kwingine. Uende wapi tena? Ushaingia na pepo, unataka kwenda pahala kwingine? Hawatotaka manake. Kila mmoja atasema mimi nimefika pahala pazuri kabisa. Mwenyezi Mungu atutie na pepo kwa rehema zake.
Amin, amin, amin.
La yabghuna make la yatlubuna anha, hali ya kutotaka wao katika ile pepo, hiwala, kuhama, ay tahawulan ila ghairiha, kuhama kwenda kwingine. Tayib, fi ilmi llahi, amesema hapa innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum fi ilmi llahi jannatu firdaus. Hapa watu washabashiriwa kuingia peponi la Mwenyezi Mungu. Hii ni katika elimu yake Mwenyezi Mungu. Yaani vipi? Anasema ai kabla an yukhluqu, kabla hawajaumbwa Mwenyezi Mungu shakadiria wale ambao wameamini na wakafanya mema, basi malipo yao jannatu firdaus. Wa huwa jawabu, na hii ni jawabu ama yuqalu, kwa yale ambao watu husema innahum yadkhulunaha fil mustaqbal, kwamba wao wataingia baadaye, mbona imekuja hivi? Kwa sababu tushajua Mwenyezi Mungu ndio anasema hii katika elimu yake Mwenyezi Mungu. Falima ubira bil madhi, kwa nini basi imetamkwa na kufasiriwa kwa madhi kwamba innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, kanat lahum, imekuwa kwa wao, sio takunu lahum, sio takunu lahum, maanake kanat lahum, kanat ni fil madhi. Sasa hii imeletwa hivyo kwa sababu faajaba, akajibu mtu hao wanazuoni kwa sababu bi anna almurada thabatat, muradi makusudio kwamba imethibiti, wastaqarrat, na imestaqiri, lahum, kwa wao, kabla khalqihim, kabla ya kuumbwa kwao. Fahuwa nadhiru qawlihi ta'ala, nayo kama mfano neno lake Mwenyezi Mtukufu, innal ladhina sabaqat minna alhusna, hakika wale ambao imetangulia kwa wao kutoka kwetu husna, kwamba wao wamejaliwa kwamba wao watafanya mema kisha wataishia peponi. Yote ndio nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua katika elimu yake fulani atafanya mema na mema yale yatakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Ndio kwamba anatoa bishara kabisa Mwenyezi Mungu. Haya mambo yako katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Ndio akasema kanat, akusema takunu, kanat lahum jannat, imekuwa iwele, maana ni hakika. Kwa kafasiri mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa katamkia, basi inakuwa ni hakika.
Tayib. Qawluhu huwa wasatul janna imma bisukuni sini bimaana annaha mutawassitatan baina jannati. Ukisema hii jannat Firdaus, anasema huwa wasatul janna. Ukisema wasatul janna kwa sini ikiwa na sakna, nini maana yake? Kwamba iko katikati ya pepo, katika zile bustani za pepo. Au ukisema wasatul janna bifathiha bimaana khiyariha, maana yake pepo hii ndiyo bora. Ukisema wasatul janna kwamba hapo ndo pahala bora palipo hapo katika hiyo Firdaus. Tayib. Qala Ka'bi, amesema Ka'bi rahimahullah, laysa fi jinani jannatun a'la min jannati Firdaus, hakuna katika pepo iliyokuwa iko juu zaidi kuliko hii ya Firdaus. Fiha al-amirun bil ma'rufi wan-nahun 'anil munkari, hii sehemu hii watakaa wale watu waliokuwa kazi yao kuamrisha mema na kukataza maovu, na huu umma huu umesifiwa na kazi hiyo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, wa tu'minuna billah. Ukiwa unaamrisha watu mema nakataza watu maovu, basi utaingia ndani ya Firdausi janna. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao.
Amin, amin, amin.
Tunapoona kuna haja kumwamrisha mtu jema tumwamrishe, na kuna haja kumkataza mtu na maovu tumkataze.
Amin, amin. Amin.
Sawa ameathirika asiathirike, we amrisha tu, usitaki lazima kufuate. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ka amri ma'rufin wa nahi munkari wa in yadhunna nahya lam yu'athiri, kama kuamrisha mema na kukataza maovu. Hata akidhania yule anaamrisha na kukataza kwamba haiathiri, wewe sema. Sio watu wanasema huyu ukimwambia kama unampiga mbuzi gitaa, pia wewe mwambie kama itakuwa unampiga mbuzi gitaa, muamrishe mema, ambapo pana haja kumwamrisha mtu jema muamrishe, na kuna pahala kuna haja kukataza maovu kataza. Habari ya kukufuata kukubali, hiyo si lako, hiyo ni amri ya Mungu. Wewe utakuwa ushafanya kazi yako na thawabu utazipata. Kwa hiyo nia iwe nzuri. Wal Firdaus, na hii Firdaus aljannatu min alkarami khasa, hii pepo imewekwa kwa karamu kubwa hasa, imeandaliwa ya watu ambao wamefanya mambo kama hayo. Katika maneno yake huyo Kaabi, au ma ghalibuha karam, au aghalabu yake yale ndani ni karamu tu, mambo matukufu, kukirimiwa tu mtu. Wakhtulifa fi, kuna khilafu tena hili neno la Firdaus. Je, ni Kiarabu? Wengine nasema sio Kiarabu, wengine nasema Ajami, wengine nasema Rumi, lugha ya Kirumi hii, wengine nasema Farisi, wengine nasema Sariani, Siriani lugha ikitumika watu wa Sayyidina Isa alayhi salam. Tayib. Qawluhu manzilan ay waqila huwa ma yuhayyau lidhayf. Manzila ni pahala kwao pa kushukia, au watakuwa na dhiafa imeandaliwa yao wao hawa watakaoingia peponi. Tayib. Na akasema la yabghuna anha hiwala, hawatotaka tena kugura hapo, kuhama enda kwingine, hakuna, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake ai intiqalan anha ila ghairi ya kwenda kwingine, lianna fiha, kwa sababu ndani ya pepo kuna nini? Ma tashtahihi al-anfusu wa taladhu al-ayuni, kuna mambo ambayo nafsi zinaona ladha, zinaona raha, na pia macho pia yanaona raha kuyaona yale vitu, kuona vitu vilivyokuwa ndani ya pepo na vitu ambavyo nafsi itafaana navyo. Kuna mambo makubwa ndani ya pepo, mambo makubwa, si mambo madogo, yanaelezwa huko ndani ya Qur'ani, kila wakati tunapitia. Tunachunga wakati leo, tunataka tumalize kidogo hapa. Naam, qul law kana al-bahru, sema lao ilikuwa bahari hii, ai mauhu, maji yake, midadan, yangekuwa kama nini? Akawa kama ni wino. Huwa ma yuktabu bi, huwa wino ni kile ambacho kitu huandikiwa, maarufu wino, kila mtu anajua. Likalimati rabbi, bahari hizi zikawa ndio wino kwa ajili ya kuandika maneno ya Bwana wangu. Mtume sallam anaambiwa waambie hawa, qul law kana albahru, sema ya Muhammad, lao ilikuwa bahari, ai mau, maji yake, midadan, ilikuwa kwamba ndio wino. Huwa ma yuktabu bi, nao huo wino ni kile kitu ambacho huandikiwa. Ingelikuwa kwamba bahari ni likalimati rabbi, kwa ajili ya kuandika maneno ya Bwana wangu, adalata ala hikamihi au ala hukmihi wa ajaibihi, ambayo yenye kujulisha juu ya hukumu yake, yenye kujulisha juu ya hikma zake na ajabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi an tuktaba bihi, ikatumika sasa, yakaandikwa yale maneno haya Mwenyezi Mungu kwa kutumiwa hizi bahari ambazo lao limejaliwa, bahari imejaliwa kuwa wino. La nafila albahru fi kitabatiha, bahari ingekwisha katika kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Bwana wangu. Kabla an tanfada bitai wal yai, unaweza kusema kabla an yanfada na kabla an tanfada, yani kabla an tafragha, kabla ya kumalizika kalimatu rabbi, wino huu ambayo ni bahari yote imejaliwa kwamba ni wino, ungemalizika kabla kalimatu rabbi, kabla kumalizika maneno ya Bwana wangu. Walau jina bimithlihi madada, hata nao tumekuja tukaleta hiyo bahari mfano wake nyingine na nyingine na nyingine, bahari zitamalizika. Ghaira kalimati rabbi, isipokuwa maneno ya Mola wangu. Sio kwamba kabla an tanfada kalimatu rabbi, yani itakuwa imalizika kabla kumalizika maneno ya Bwana wangu. Sio kwamba na maneno yapo katika njia kusha, hakuna kusha. Ghaira kabla hii, kwa maana ghaira an tanfada kalimatu rabbi, yani isipokuwa kumalizika kwa maneno yangu, hayatomalizika maneno ya Bwana wangu. Walau jina bimithli madada, hata lao tungekuja na mfano bahari kama hiyo, tukaleta bahari nyingine, madada kuleta ziada tu fihi la nafida, ingekwisha hiyo bahari. Walam tafragh, wala haito malizika hiya maneno ya Bwana wangu. Wa nasbuhu ala tamyiz, hii madada kufanywa kwamba kwa fatha, fathateni kwa fatha hii nasbu kunasibishwa kwake ni tamyiz, imekuja kwamba ni tamyiz. Kwa hivyo mfano maneno kama haya kwamba hapa tumejua kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezekani kumalizika, na hivyo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezekani kumalizika. Kwa hivyo haiwezekani maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa yameumbwa, haiwezekani kwa sababu kila kilichoumbwa lazima kimalizike, kiwe kina mwisho. Kila kilichoumbwa lazima kiwe kina mwisho. Mwenyezi Mungu anatuambia kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitahiliki isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa sababu hiyo ndio Ahli Sunna wal Jamaa wakafanya hii Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu kadimu, ni ya kale ambayo yako sambamba na dhati yake, haijatangulia dhati ya Mwenyezi Mungu yakaja maneno au yakaja maneno kisha kaja Mwenyezi Mungu, bali yako kama yalivyokuwa ni wakale, hana mwanzo, na maneno yake ni ya kale, hayana mwanzo. Kwa hivyo hapa ni dalili kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu sio katika vitu vilioumbwa. Ingekuwa kitu cha kuumbwa basi ingekuwa kitu cha kumalizika, lakini sasa humu ndio zikatoa takdiri za kilugha ndani ya hasha Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi akasema, na hii tutakuja kueleza, na anasema ay an-nafsiyya alqaimatu bidhatihi, maneno ambayo ya kidhati, nafsi yake aliyosimama katika dhati yake. Wayasihu, pia nasihi, an yurada biha alkalimatu alqur'aniyya alhaditha, nasihi pia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba ni hii Qur'ani ambayo maneno ya Qur'ani ambayo alikuwa Mwenyezi Mungu kayazua. Wayakunu almuradu, na kuzua kwenyewe basi imeletwa Qur'ani mpaka Baitul Izza kama tulivyoeleza, na imeletwa kwa herufi ili mtume aweze kupokea, na sisi binadamu wengine umma huu tuweze kuipokea Qur'ani. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti. Vipi, mbona Qur'ani ina herufi? Mbona mtu akisema akisoma anasikiwa? Imeletwa hivyo kwa sababu ili tuweze kuipokea. Vinginevyo maneno ya Mwenyezi Mungu hana, kiwa kama Mwenyezi Mungu ilivyokuwa hana mfano fi dhati, katika dhati yake, wa sifati, na sifa zake, wa afali, na vitendo vyake, basi na kila kitu chake, sifa zake zote, sifa kusikia, kuona, maneno, kusema, havifanani na hii Qur'ani. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kalamullah, maneno yake Mwenyezi Mungu. Haiwezekani kwamba yawe yameumbwa makhluk, hayakuumbwa haya, ila ni maneno yake qadim, kalamu qadim, ya kale haya maneno yake. Alafu akasema wayakunu muradu biadami tanahiha, na kwamba kusudi yake kukosekana kumalizika kwake, biitibari madlulatiha, kwa sababu ya kuzingatia yale yalofanani kujulishwa kwa maneno kama haya.
Tuna mifano ndani ya Qur'ani, maneno hakuna kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtu aje na maneno yake, wapange watu maneno haya Mwenyezi Mungu kila pale anafanya kazi. Akasema pale qawlu qabla an tanfada, anasema in qulta innal aya tadullu ala nafadi alkalimati, anasema ukija ukasema kwamba hii aya inajulisha kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba yatamalizika, wa faraghiha, na kumalizika kwake, lianna muktadha qawlihi, kwa sababu lile lenye kupelekea kuhukumia neno lake, kabla an tanfada kalimatu rabbi annaha tafruqu ba'da faraghi almidadi, inajulisha kwamba manake hapa Mwenyezi Mungu kasema qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru, lau ilikuwa bahari ni wino kwa ajili ya kuandika maneno ya Bwana wangu, basi lanafida albahru, bahari ingemalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika. Sasa kusema hivi kabla ya kumalizika inajulisha kwamba kitakachomalizika mwanzo ni wino hiyo wa bahari, kisha tena ndo kama kumalizika tamalizika maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza kufahamu hivyo. Mashehe wako macho na kila kitu katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Anasema in kunta, ukisema innal ayata, hakika hii aya tadullu ala nafadi kalimati, inajulisha kwamba kumalizika kwa maneno, wa faraghiha, na kumalizika kwake, lianna muktadha qawlihi, kwa kuwa lenye kuhukumia kupelekea neno lake, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Bwana wangu, annaha tafruqu baada faraghi almidadi, kwamba maneno ya Bwana wangu yatamalizika, lakini mwanzo yatamalizika wino, yale maji yaliokuwa yamefanywa wino yatamalizika yale, kisha kama kumalizika malizike maneno ya Bwana wangu. Anasema hapana. Waujiba, pakajibiwa anna qabla bimaana ghaira, hii qabla hapa kwa maana ghaira, ina maana upite vipi? Kwamba la nafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, itamalizika bahari isipokuwa kumalizika maneno ya Bwana wangu, isipokuwa ghaira an tanfada kalimatu, isipokuwa kumalizika maneno ya Bwana wangu hayatamalizika. Ndio maana yake, sio kabla an tanfada ukasema kabla ya kumalizika, inaonyesha kwamba kuna kumalizika. Sasa ili upite kisawasawa, kabla kwa maana ghaira, hivi vitu vya ndani ya lugha, na ndio hatari ya Qur'ani hiyo. Na sisi ndio takdiri wa ulama, Mwenyezi Mungu aliwafungulia, wanatupa usahihi wa maneno haya na tafsiri yake. Walau jina bimithli madada, na lau tulikuja na mfano bahari kama hiyo tukaleta na nyingine, zitakwisha zote. Ghaira an tanfada kalimatu rabbi, isipokuwa kumalizika kwa maneno, haitomalizika maneno ya Bwana wangu. Walau jina bimithli madada, lau tumekuja kwa mfano wake madada, kwa wino, kuleta huo wino, kufanya ziada, tamizi hiyo ndio la nafida, itamalizika hiyo wino huo wa bahari, maji ya bahari. Walam tafragh, wala haitomalizika hiya, yani haitu ghaira, manake pasina kumalizika maneno ya Bwana wangu. Hapa ndio tutakapokomea kwa leo, na pia hii inatolea dalili aya nyingine katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema law anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ziko aya ndani katika sura Furqani kama sikosei. Kwa hivyo hizi zote ni dalili kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ya kale, ni maneno hayana mfano, haiwezekani kufanana na maneno ya binadamu. Hapa ndio tutakapokomea. Kesho insha Allahu taala tutakuwa tumeibakisha hii aya moja, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin. Amin.
Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.
Amin. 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 Amin.
Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Amin.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.